Kama ilivyokuwa kwa aliyekuwa kocha wa Manchester United Jose Mourinho alivyokuwa akipenda kutumia staili ya kupaki basi wakati timu yake inacheza, huku mashabiki wengine walionekana kutofurahishwa na hali hiyo, basi unaambiwa United wana basi tamu hatari. Lakini tofauti na staili hiyo ya kupaki basi ilivyokuwa inatumiwa na Mourinho, Manchester United ni moja ya timu zinazotumia basi lenye thamani kubwa zaidi ya jingine Uingereza, imeelezwa. Katika safari wanazokwenda kucheza viwanja vya ugenini, Manchester United hutumia basi lao linalotajwa kuwa na thamani ya pound 400,000, ni sawa na shilingi bilioni 1.18 za Kitanzania. Ikiwa basi hilo linafahamika kwa jina la Van Hool TDX 27 Astro Mega yanayotengenezwa kutoka nchini Ubelgiji. Wachezaji kama Paul Pogba, Romelu Lukaku, Jesse Lingard, Marcus Rashford na wengine hupenda kuishi vizuri wanapokuwa nje ya uwanja. Wanatajwa kuwa na furaha sana pindi wanaposafiri na basi hilo. Sababu ni moja ya mabasi yenye uwezo mkubwa wa kuwafanya kupata huduma zao zote wanapokuwa ndani yake, ikitambulika kuwa wachezaji wanapofika sehemu husika wanakuwa hawana uchovu. Jinsi basi hilo lilivyotengenezwa linawafanya wachezaji kuwa salama hata ikitokea wanashambuliwa na mashabiki hawawezi kuathirika. Mwaka 2016 iliripotiwa kuwa wakati Manchester United wanakwenda na basi lao katika uwanja wa Upton Park uliokuwa unatumiwa na West Ham, lakini kabla ya kufika uwanjani walishambuliwa na mashabiki wa upinzani wao kwa kurushiwa chupa. Lakini hakukuwa na mchezaji aliyeumia wala kupata jeraha lolote. Unajua kwa nini? Rahisi tu. Basi hilo lilikuwa na kioo cha akiba ambacho hakiwezi kuruhusu shambulizi liingie ndani kuathiri abiria. Kwa hiyo zile fujo zilizosababishwa na mashabiki wa West Ham ziliishia kwenye kioo cha akiba baada ya kuvunja kilichopo nje. Basi hilo likoje? Van Hool TDX 27 Astro Mega lina urefu wa futi 46.27. Astro Mega lina urefu wa futi 46.27, ni sawa na mita 14.105, kimo cha futi 15 ambayo ni sawa na mita 4, na upana wa futi 8.36 ambao ni sawa na mita 2.5, huku spidi yake ikiwa mwisho 70 mph. Basi hilo lina sehemu za juu na chini linalowezesha wachezaji na wengine kukaa. Juu kuna siti 29 na chini zipo 9. Kubwa zaidi, ndani yake kuna TV 45 zinazowawezesha abiria kuangalia, sehemu ya kupikia, friji na mashine ya kutengeneza kahawa. Jambo la kuvutia zaidi, basi hilo lina Wi-Fi ambayo inawezesha kutumia internet bila tatizo lolote, huku wachezaji kama akina Pogba wakitumia na kuweka katika akaunti zao za mitandao ya kijamii. Kama lilivyokuwa na sehemu mbili, yani juu na chini, basi kwa upande wa chini, basi hilo lina sehemu mbili za kupikia ambazo zina jiko la oven lenye thamani ya pound 770, ni sawasawa na shilingi milioni 2.27 za Kitanzania. Panasonic microwave yenye thamani ya pound 630 ni sawasawa na milioni 1.86 za Kitanzania, na mashine ya kutengenezea kahawa ambayo ni pound 540 ni sawasawa na shilingi milioni 1.57 za Kitanzania. Mwishoni kabisa kuna choo na sehemu ya kuoga zilizobuniwa kama kwenye usafiri wa ndege. Si mabasi yote yanaweza kuwa na mfumo huo.